Shughulika na masuala ya kiutaalam, lakini kama ufundi kiutaalam, yani kama ufundi, kama technician.
Ni mke wangu.
Kuna nini ambacho kimekwepo mara nyingi katika hili swala la umoja wenu? Usielezee wazi, lakini elezea point tu, kwa sababu haya ni mambo yenu ya ndani.
Kutokuelewana.
Hili swala mwaka jana 2019, naambiwa specifically kuanzia mwezi wa 5, 6, 7, 8, changamoto ilionekana sana kwenye maisha yako.
Kweli mtumishi.
5, 6, 7, 8, changamoto ilionekana.
Ndio mtumishi.
Ni kweli uongo?
Ni kweli.
Na ilikuwa inakuhusu wewe.
Ni kweli.
Am I prophesying? Ili tatizo lilikuwa linakuhusu wewe. Nini ambacho kilitokea baada ya hapo?
Tulitengana na familia kwa muda.
Baada ya tatizo kuzuka sana, mkatengana kwa muda.
Ndio.
Lakini kuna mtu ambaye alijitokeza kama ili swala lilimuhusu sana kumuumiza, akajaribu kuingia. Huyu mtu alijiingiza yeye kama mtu ambaye anataka tatue, lakini kwa masuala maombi maombi hivi.
Ndio mtumishi.
Maombi maombi hivi.
Ndio mtumishi.
Sio mrefu sana. Ni mbaba moya mfupi, yani sio mrefu sana.
Amen, amen.
Namuona katika ulimwengu wa roho. Sio mrefu sana. Ni mara nyingi sana anapenda kufanya kuongea hivi. Kutulia.
Amen.
Ndio mtumishi. Kweli. Ni kweli mtumishi.
Ni kweli au uongo?
Amen, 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 amen.
Mzee, ongea.
Ni kweli mtumishi.
No, listen. Ninagonga kwenye point
Kabisa mtumishi.
kabisa. Inakushangaza shangaza kidogo.
Kabisa.
Inakushangaza nini? Niambie unashangaa nini hapo? Mambo niliyoingilia ndani sana.
Na nashangaa unayajuaje haya? Umeonaje kwa sababu
Bado sijakushangaza. Nataka nikushangaze zaidi. Huyu amesema ni mara ya pili anahudhuria hapa. Labda tumewasiliana.
hapana.
Labda umenipigia simu.
Hapana.
WhatsApp was down, please call me. Tulia the prophesy.
Amen. Prophesy, Daddy. Amen.
Yes, I'm prophesying.
Amen.
Malango, unajua. Mwingine anasema nabii labda anapanga panga kabla hajaja hapa. Huyu mtu unamfahamia wapi? Yule binti yuko pale, nadhani yuko anashuhudia, anathibitisha unabii wake kule. Ninamfahamia wapi? Hallelujah. Mimi na huyu mwaka jana ni wapi wapi tumefahamiana. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili ujue sio nabii bali ni Mungu wa nabii yupo kazini.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Listen. Huyu mtu alijaribu sana lakini hamna kilichoendelea.
Kabisa.
Mwishoni mwa mwaka, ili kugonga mwaka 2020, ulianza kuona kanuru fulani. Lakini hii hali ilijirudia kwako. Tatizo kama kichwa, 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 ujielewi ni nini kwenye mwili wako, lakini hasa kichwa. Ulichukulia ufumbuzi gani? Ulichukulia uamuzi gani?
Sikuwa na maamuzi yote mtumishi.
Ulibeba kwamba ni mawazo tu naye.
Mawazo tu nayo.
Ukaona haya ni mawazo tu. Kwa sababu imekuaffect na kulisha mambo yako yote.
Amen.
Mambo yako yameshuka.
Kabisa mtumishi.
Hii sio level yako uliyokuwa nayo. Haya sio maisha yako uliyokuwa nayo. Hapana, hapana, hapana. Kila ulichokuwa umeweka kama goli ya maisha yako ikawa imevurugika. Ukaingia mwaka huu kwa mzigo mzito wa maisha. Mwaka huu ukaanza mambo ambayo ni mazito kwa maisha.
Kila ripoti ambayo imekuwa ikija kwako imekuwa ni ripoti ambayo inakuumiza zaidi, inakuchanganya zaidi, hauelewi uanzie wapi, hata pesa ikafunga lango la fedha.
Kweli mtumishi.
Analia, analia, analia. Analia, lakini Mungu anaenda kufanya maajabu kwake baada ya kulia. Huyo Mungu aliyeniweka nijue mambo yake ya ndani anaenda kufungua malango kwake siku. Listen. Unabii wake kama utasikia, nilimuuliza kazi na sifa ya mtu, akasema ni mke wake. Ndio nikabase kwenye mke wake kuanzia mwaka jana. Kama unafuatilia unabii vizuri, niliyekuuliza ni nani, ukasema nani wako?
Ni mke wangu.
Mke wako. Na sijatoka nje ya mstari kwa mke wako, si ndio? Na wewe ndio, huo ndio unabii.
Ndio.
Amen.
Ina maana nilimuuliza maswali yanayoendana na yeye kwenye maisha yake. Sikutaka ataje jina la mke wake, wala sitaki utaje jina la mke wako, wala sitaki utaje jina lako, bali nataka ujue kwamba yupo Mungu anayenisemesha mimi ili nimekusemeshe wewe.
Amen. Amina.
Ndio maana Elisha alisema, mwambie Naaman aje ajue yupo nabii katika Israeli. Hakujiinua, bali alimuinua Mungu wake.
Amen.
Ukiamini hapo utafunguliwa. Nasema ukiamini utafunguliwa. Ukiamini utafunguliwa. Ukiamini utafunguliwa. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Nabadilisha maisha yako.
Amina.
Ninapoongea hivi nabadilisha maisha yako.
Amen.
2021 ni mwaka wako wa rehema na neema na furaha.
Amen.
Listen. Kuna mtu jina lake la herufi ya F, lina herufi ya F.
Ndio.
Kuna mtu jina lake la herufi ya F. Huyo mtu, listen, huyo mtu, enough is enough. Sasa acha huyo F abaki na F yake huko, na we maisha yako yabaki katika mafanikio ya Mungu. Hivyo natangaza ushindi wako ndani ya siku 14. Naona mlipuko wa majibu kwenye maisha yako. It's done. Nenda.
Amen.
Nenda ukamshuhudie Mungu.
Amen.
Nenda ukamshuhudie Mungu. Machozi yako hayajaenda bure. Oh.
Shalom.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hebu sasa hivi kuna watu wanatutazama na wanatamani sana wasikie ni kitu gani mtumishi wa Mungu ametamka juu yako, na ni kitu kile alichotamka juu yako, je, ni kweli au labda ametamka tu ni mradi? Hebu tuelezee kidogo ni kitu gani mtumishi wa Mungu ametamka juu yako.
Mtumishi alichotamka juu yangu ni cha kushangaza kwa sababu sikuwahi kufika. Nimefika hapa ni mara ya pili, na alivyovisema, alivyotabiri, alivyosema in background maisha yangu ya nyuma ni kweli kabisa, na sikujua kama anaweza kuwa na ufahamu wa kufahamu maisha ya mtu kama hivi alivyonifafanulia maisha yangu.
Na unaweza kuelezea kidogo, maana sasa hivi anayetutazama anafuatilia kwa umakini kwamba ni kitu gani mtumishi ametamka juu yako, yaani background hiyo ya nyuma ni ipi, au ni kitu gani alitamka? Hebu tuelezee kidogo, labda akamwambia kitu gani.
Kikubwa ni maisha yangu niliyopitia mwaka jana na mpaka mwisho wa mwaka huu unaoelekea. Ni vitu vingi na vilikuwa vina ukweli kabisa.
Hiyo ni vingi, lakini mtazamaji anatamani avijue ni vipi hivyo.
Kama maisha niliyopitia na familia yangu, aliniuliza swali kwamba ni nani kwenu anahusika, ni nani anahusika kwako na masuala ya ufundi, technicians. Ni mke wangu kweli amesomea laboratory technician. Yeah.
Nani ambaye amekuwa akishughulika na masuala ya kiutaalam, lakini kama ufundi kiutaalam, yani kama ufundi, kama technician?
Ni mke wangu.
Kuna nini ambacho kimekuwepo mara nyingi katika hili swala la umoja wenu?
Na masuala ya mtu aliyekuja alikuwa ni rafiki yangu. Dakika za mwisho kuanzia mwezi wa 7, wa 8, wa 9 alikuwa karibu sana na mimi, kujaribu kunionyesha njia ya kuelekea Kunipa maelezo juu ya Mungu na nini kumwelekea Mungu, lakini haikuwa na mafanikio mpaka nilipoamua kuchukua kuja hapa.
Hili swala mwaka jana 2019, naambiwa specifically kuanzia mwezi wa 5, 6, 7, 8 changamoto ilionekana sana kwenye maisha yako.
Kweli mtumishi.
5, 6, 7, 8 changamoto ilionekana.
Ndio mtumishi.
Ni kweli uongo?
Ni kweli.
Na ilikuwa inakuhusu wewe.
Ni kweli.
Am I prophesying? Ili tatizo lilikuwa linakuhusu wewe. Nini ambacho kilitokea baada ya hapo?
Tulitengana na familia kwa muda.
Baada ya tatizo kuzuka sana, mkatengana kwa muda.
Ndio.
Lakini kuna mtu ambaye alijitokeza kama ili swala lilimuhusu sana kumuumiza, akajaribu kuingia. Huyu mtu alijiingiza yeye kama mtu ambaye anataka tatue, lakini kwa masuala maombi maombi hivi.
Ndio mtumishi.
Maombi maombi hivi.
Ndio mtumishi.
Sio mrefu sana. Ni mbaba moya mfupi, yani sio mrefu sana.
Sana. Amen, amen.
Namuona katika ulimwengu wa roho. Sio mrefu sana. Ni mara nyingi sana anapenda kufanya kuongea hivi. Kutulia.
Amen.
Ndio mtumishi. Kweli. Ni kweli mtumishi.
Ni kweli au uongo?
Amen, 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 amen.
Mzee, ongea.
Ni kweli mtumishi.
No, listen. Ninagonga kwenye point
Kabisa mtumishi.
kabisa.
Na kukutana haya mtumishi leo nielezea.
Na sasa hivi kuna anayetutazama sasa hivi na anatufuatilia kwa njia ya mtandao. Kuna mwingine nikawa anahitaji kama wewe ulivyopita changamoto kama hizi, na huenda ikawa naye anatamani pale alipo mtumishi wa Mungu amtamkie neno la kinabii kama neno la Mungu linavyosema, waamini manabii ndipo mtakapofanikiwa. Wewe neno hili umelipokeaje?
Nimelipokea kwa maana sasa hivi nimekuja kuwa na kuamini katika hili, na nilikuwa na shauri wengine ambao hawana imani juu ya hili waje, kwa sababu kama mimi nimefika hapa, huyu mtu ni mara ya pili namuona. Nilikuja Alhamisi iliyopita na leo Jumapili, na haya anayoniambia hakika naamini na naamini watumishi na manabii.